Okay, hello guys, kwa majina naitwa Mr. Ayubu. Okay, welcome to our sessions. Our session today is trading Japanese candlestick pattern part 2. So kipindi kilichopita tulijifunza Japanese candlestick part 1, ambao kwenye ile part 1 nilikuelekeza au nilikufundisha nini maana ya candlestick, lakini pia nikakupa historia fupi kwa nini zinaitwa Japanese candlestick, nikakuelezea namna ambavyo zilikuwa discovered na jamaa huyu ambaye alikuwa ndo muasisi, ndo alizianzisha, alikuwa anaitwa Munehisa Homma, ambaye ni miongoni mwa matrader kipindi hicho wa Kijapani ambaye alikuwa anafanya biashara ya mpunga, na kihistoria ni mfanyabiashara mmoja ambaye alifanikiwa sana kwenye kutumia hizi candlestick pattern kwenye kufanya technical analysis, na baadaye baada ya kuzianzisha zikaja zikatumika hadi kwenye stocks za Japan kule, lakini baadaye zika spread out dunia nzima, wakaanza kuzitumia kwenye stocks markets na financial market in general. Sasa leo nitakwenda nilikuelezea vitu ambavyo vinaitwa candlestick anatomy ambao ni morphology. So nilikuelezea morphology mbalimbali jana, nilikuelezea morphology, nilikuelezea candlestick anatomy ya kwanza, nilikuelezea doji, nikakuelezea ikitengenezwa inakuwa inatoa taarifa gani sokoni, lakini pia inatupa fursa gani sisi. Maana tunasema hizo candlestick kama nilivyoelezea jana kwamba zinakuwa zinatuonyesha kwamba sisi ni namna gani ambavyo wauzaji na wanunuaji wanapokuwa wana act sokoni kwa kipindi cha muda fulani. Zikiwa zinajiprint zile candlestick zinakuwa zinatupa sisi taarifa, zinakuwa zinatupa sisi taarifa fulani. So ukiwa hujui manake utakuwa yani kama kipofu asiyeona, hata ukifungua chart ukiangalia hivi unakuwa huelewi chochote, kwa sababu candlestick zile zimebeba taarifa fulani. Sasa hiyo taarifa ndio vitu vya msingi ambavyo tutakwenda kujifunza, taarifa ambazo zipo kwenye zile candlestick zikitengenezwa zikiwa zina umbo fulani au shape fulani, zinakuwa zimebeba taarifa gani? Zinakuwa zimebeba taarifa gani kwa kuhusianisha na issue za technical analysis. Kwa basic candlestick ni vitu vya msingi sana ambavyo vitatusaidia sisi kwenye kusoma, kwenye kufanya analysis sasa kwenye technical, kwa sababu nimeshakufundisha kule kwamba technical yenyewe tunatumia historia ya bei iliyopita kwenye kujua baadaye bei itaenda wapi baada ya kufikia kwenye yale maeneo ambao bei ikifikia kwenye yale maeneo ina tabia ya kureact, au watu wana react hizo wauzaji au wanunuaji. Sasa ni vitu gani ambavyo sisi vitatupa taarifa okay, at that time baada ya kufikia kwenye yale maeneo ambao wauzaji na wanunuaji wao wana react kutokana na historia, ni vitu gani ambavyo sisi vitatupa taarifa ni kweli wauzaji au wanunuaji wameingia sokoni? So vitu ambavyo vitatupa taarifa sisi ni hizi candlestick. Hizi candlestick zikitengenezwa pale baada ya kufikia kwenye yale maeneo ndio zitatupa sisi information. So, okay, at that time tayari wanunuaji au wauzaji wameingia sokoni. Na maana candlestick ni vitu vya msingi sana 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 sana. So nahisi tunaenda pamoja. So kama nilivyosema kwamba leo tutajifunza Japanese candlestick pattern part 2. So let's go. So let's go. Let's go. Sasa jana nilishasema nilikufundisha vitu vya msingi, kufundisha mambo ya doji, nikufundisha doji hizi hii hapa, hii nilikufundisha jana, lakini pia nikakufundisha mambo ya inside bar, lakini pia nikakufundisha mambo ya pin bar, nikakufundisha mambo ya engulfing bar. So leo tunaanza na hii hapa inaitwa the marubozu. Marubozu. So let's go. So unaposema the word marubozu means bald head or shaved heads in Japanese.
And this is reflected in candlestick lack of wick. So ni kama kichwa fulani unaposema ni kama yani kichwa kilicho kama kilichosheviwa. Sasa kwa definition ambayo ni rahisi au kwa maana rahisi ni kwamba hizi zinakuwa zenyewe hazina vile viwick. Tulisoma kwamba zile candlestick zilizopita pita kwamba unakuta ni shape inakuwa na, tulisoma kuna zile candlestick zilizopita pita kwamba ina candlestick nyingi zinakuwa zina viwick. Inakuwa ina viwick. Sasa hii marubozu zenyewe zinakuwa hazina wick. So baada ya kufungua na kufunga zinakuwa hazijatengeneza wick. Wick yoyote au vile vi upper shadow au vi lower shadow. So inavyotengenezwa ni kwamba kwa yani ikitengenezwa kama hii pap pap haitengenezi kiwick chochote. Haitengenezi kiwick chochote. So hapa hivi kimfano hii ukishade hivi kwa yani hamna wick. Hivi wick inakuwa naongelea hivi vitu kama hivi. So inakuwa ni kama shaved head, yani kwamba haina hivyo vi wick. Hivyo vi upper shadow au lower shadow inakuwa haina. Inakuwa haina. Sasa anasema when you see the Marubozu candlestick, the fact that there is no wicks, kwamba kunakuwa hakuna vile vi wick, the upper shadow or lower shadow, tell you that the sessions open at high price of the day and close at the lower price of the day. Kwa hiyo inakuwa inaonyesha tu kwamba hiyo price ilifunguliwa open at high price, kwamba ilifunguliwa katika bei ya juu na kufungwa kwenye bei ya chini. So hapokuwa na kama ni yani, manake hii ikishatengenezwa kwenye chart fulani, mara nyingi zinakuwa zinatengenezwa kwenye either ni inakuwa ni trend mara nyingi, kwa kama soko linaenda juu au kama soko linakuwa linashuka chini. So ikishatengenezwa hii, manake inakuwa inaonyesha kwamba control wa soko ni either yani mwenye total control ya soko ni either wanaonunua au wanaouza, kwamba hakuna mwingine ambaye ameingia hata kuweka resistance kidogo. Hakuna mwingine ambaye ameweka hata resistance kidogo. Kwa kama ni wauzaji, maana yake wauzaji ndio wana control soko totally, na hakuna resistance yoyote ile ambayo inafanywa na wanunuaji. Lakini hivyo hivyo ikiwa ni wanaonunua, maana yake wanaonunua ndio wana control soko totally, na hakuna resistance au pingamizi lolote lile ambalo wamewekewa na wao wauzaji. Na isi hapo toko. So inakuwa kama hivi, inakuwa ina shaved head lakini haina vile viwick. Hapa wick inakuwa naongelea ile upper wicks na lower wick. So inakuwa kama hivi. Kwa hiyo ni bullish marubozu zinakuwa ziko mbili. Kuna ambao ni low, ni bullish. Sasa mimi bullish nilipendelea kutoipa rangi. Kutoipa rangi kwamba bana mimi hii hapa ndo bullish yangu. Lakini hii hapa au tutumie tu kama hii ndo bullish. Lakini hiyo ndo bear. Tuende naye tu kama alivyotaka yeye hapa. So kinachotokea ni kwamba hii ni bullish marubozu, the buyer maintains the control the price through the day. Kama nilivyosema kwamba ikitokea kama ndo soko linaenda juu, maana yake wanao control soko ni wauzaji. Ni wauzaji. Kwa wauzaji ndo wanakuwa wana control soko kwa kipindi cha huo muda fulani toka bei ilipofunguliwa mpaka ilipofungwa. Okay, hapa kama nime misunderstand, nimechanganya kitu. Soko lilikuwa linaenda juu, maana yake wanunuaji ndio wana control soko. Kwa hiyo ikitengenezwa kama soko linaenda juu, maana yake inaonyesha kwamba wanunuaji ndio wana control soko kwa kipindi cha huo muda fulani toka bei ilipofunguliwa mpaka ilipofunga. Kwa mfano kama hapa hivi ukiangalia hii marubozu ilitengenezwa hapa hivi. So baada ya kutengenezwa candlestick iliyofuatia, mchoro wangu hauko vizuri. Hii hapa marubozu ilitengenezwa. So baada ya kutengenezwa hii marubozu, hata candlestick iliyofuatia hii ya juu hapa, hii ya juu hapa ilikuwa bado ni ya bullish. Ilikuwa inaonyesha tu kwamba bana soko bado linaendelea kwenda juu kutokana na candle iliyopita, the previous candle ilikuwa inaonyesha kwamba bado wanaonunua bado wana nguvu sokoni. Sasa hii inatupa fursa gani kisha tengenezwa? Maana yake kisha tengenezwa kama soko linaenda juu, maana yake inatuonyesha kwamba bado soko linaendelea kwenda juu. Kwa mtu ambaye ananunua ni muda tena wa kufanyaje, wa kuendelea Kununua, kwa sababu inaonyesha kwamba wanunuaji bado wana nguvu ya kuendelea kulipush soko kwenda juu. Lakini hivyo hivyo ikiwa inatokea kwamba soko lilikuwa linashuka chini, soko lilikuwa linashuka chini, soko lilikuwa linashuka chini, ikitokea soko lilikuwa linashuka chini, kama hivi, kama hivi hivi, maanake inakuwa inaonyesha kwamba bado wanaouza au wauzaji bado wana control soko, bado wana power ya kutosha ya kulicontrol soko, wanaendelea kulicontrol soko. Sisi baada ya kutengeneza tu hii marubuzu, maana yake sisi tunaweza tukaingia sokoni kwa kuendelea kununua tena, kwa kuendelea kuuza. Kama una trade future au forex, maana yake utaendelea kuuza, kwa sababu baada ya kutengeneza hii marubuzo inatuonyesha sisi okay, bado wauzaji wanaendelea kulicontrol soko. Lakini elewa hapa nimekwambia zipo za aina mbili, kuna bullish marubuzu na kuna bearish marubuzu. Bearish marubuzu inatengenezwa kipindi ambapo soko linakuwa linashuka chini, lakini bullish marubuzu inatengenezwa pale ambapo soko liko linaenda juu. Kwa ikiwa ni bullish marubuzu, maana yake inaonyesha kwamba wanunuaji wana control soko, bado wana control soko, bado wana nguvu kubwa ya control soko, kwa inatupa sisi fursa ya kuendelea kununua. Lakini ikiwa ni bearish marubuzu, maana yake inaonyesha kwamba wanunuaji bado wana nguvu, wana nguvu bado ya kufanyaje, ya kulicontrol, wauzaji wana nguvu ya kulicontrol nini soko. Kwa inatupa tena fursa sisi baada ya kutengeneza ile marubuzu kuendelea kufanyaje, kusell. Kwa hapo mimi nahisi utakuwa umeelewa. So sitaka kuendelea kuongea ongea, lakini haya maelezo yote haya, just in summary tu, haya maelezo yote yanaelezea kitu ambacho nimetoka kukuelezea hapo. So nataka nifanye video ya leo iwe ni fupi sana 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 sana. So morning, kuna kitu kingine, morphology nyingine au pattern nyingine ambayo inaitwa morning star. Sasa morning star tunasema yenyewe inakuwa inatengenezwa na vicandlestick vitatu. Vicandlestick vitatu. So chap chap. Vicandlestick vitatu. Inabidi unielewe hapa. Kuna kitu kinaitwa, kuna pattern inaitwa morning star. Sasa hii morning star inatengenezwa na vicandle vitatu. Inatengenezwa na vicandle vitatu. So kuwa makini hapa, unisikilize na unielewe. So inakuwa kama hivi, inakuwa kama hivi pap, lakini kutakuwa kuna candlestick nyingine pap, lakini kutakuwa kuna nyingine. Okay. Ni mark kwanza. Okay. Okay, nimesema morning star ni patterns ambayo inatengenezwa na vicandle vitatu. Sasa hii ikitengenezwa hii patterns inakuwa inaonyesha reverse of the market. Kwa hiyo ikitengenezwa juu maana yake inaonyesha kwamba at any time soko litaanza kushuka kwenda chini. Lakini ikitengenezwa chini inaonyesha at any time soko litaanza kupanda juu, kwa sababu inatoa ishara kwamba soko litaenda ku reverse. Soko litaenda kugeuka. Kwa kama ilikuwa ni trend ambayo ni ya juu, maana yake at any time soko litaanza kushuka chini. Ile ni kama confirmation pattern ambayo inatupa sisi ishara kwamba soko kwa muda wote ile, kama wauzaji ndio walikuwa na nguvu, maana yake at any time wanunuaji wataingia sokoni na kulicontrol soko. Kwa sababu hii taarifa inaonyesha kwamba soko at any time linakuwa reversed. Inakuwa reversed. So kama nilivyosema kwamba morning star, okay, nimesema morning star inatengenezwa na vicandle vitatu. So sikilize hapa hivi. Kwa kiona cha kwanza kinakuwa hivi, cha pili kinakuwa hivi, lakini cha tatu kinakuwa hivi. Lakini kunakuwa kuna viwick. Kunakuwa kuna viwick kwa mfano, inakuwa kuna wick inakuwa na vitu kama hivi. Sasa morning star yenyewe inatengenezwa kipindi ambapo soko au price iko chini.
Kwa mara nyingi inatengenezwa kwenye maeneo ambayo ni either supports au demands. Ni kitu cha msingi sana cha kuelewa. Morning star inatengenezwa kipindi ambapo soko linakuwa liko chini. Soko linakuwa liko chini. Kwa mara nyingi inatengenezwa kwenye sehemu ambayo ni supports au demands. Maanake baada ya downtrend au baada ya soko kuwa limeshuka chini sana, ikifika kwenye maeneo ambayo ni ya support au demands, ukiona hii patterns imetengenezwa, maanake jua kwamba huo muda wanunuaji wameanza kuingia sokoni, ku take control ya wanaouza. Sasa hapa hivi kwa sababu soko lilikuwa linashuka, maanake hii ni bearish, nataka ni label kama bearish. Kwa kunakuwa kuna candlestick kubwa moja ambayo inakuwa inaonyesha soko linashuka chini, lakini baadaye I say ngoja hapa tuone. Okay, tachora tena hapo. Kwa inakuwa inaonyesha hivi hivi, lakini hivi, lakini kunakuwa kuna hivi vitu hivi viweka hivi viweki. Nimekuambia hii inatengenezwa kwenye maeneo ambayo ni supports au demands, lakini kuna maeneo ambayo soko lilikuwa linashuka chini, so candlestick kubwa ya kwanza inakuwa ni bearish, ni bear, ni bear, lakini baadaye inatengenezwa candlestick nyingine ya candle inayofuatia hapa chini inakuwa ni fupi. Sasa hii candle fupi maana yake tunasema price yake itatengenezwa hii price maana yake si hii ni bullish, hii candle ni bullish, ni bullish. Sasa ni kitu cha conditions za kuzingatia hapa ili kujua kwamba hii ni morning star ni kwamba pattern kwanza inabidi itengenezwe kama nilivyoichora hapa, nikiwa na maana ya kwamba candlestick hii kubwa iwe ni ya bearish kama imetengenezwa chini kwenye maeneo ambayo ni ya support au demand, manake hii candle kubwa iwe ni bearish, lakini candle inayofuatia iwe ni ya bullish na inayofuatia iwe ni ya bullish. Sasa sikiliza hapa kitu kimoja. Licha tu ikwende kuwa ni ya bullish, hii candle ikuwa ni ya bullish, Hii candle kuwa ni ya bullish, lakini bei iliyofunguliwa, bei iliyofunguliwa maana yake hichi keyboard hichi kisije kika interrupt na hii boards ya huku. Yaani kwa lugha nyingine ya kwamba kimfano hapa ingetokea kwamba kimfano kwamba ikatokea kwamba hichi keyboards kimekuja mpaka hapa juu, mpaka hapa juu, hizi ndio wick ikatokea, maana yake hii itakuwa sio morning star, kwa sababu condition inasema kwamba hichi keyboards hakitakiwi ki interfere au ki close hii boards ya hii first candle, boards ya hii first candle haitakiwi interfere, so inabidi hii boards isi interfere boards ya, yani previous candle boards isi interfere na boards ya first candle. Kwa hichi kiwick hichi hapo inakuwa ni sawa tu, kiwick hata kikija kikainterfere boards ni sawa, kiwick hichi kikija kikainterfere hii board ni sawa. So cha msingi ni kwamba bei itafunga na kufungua below the boards of first candle. Lakini condition nyingine ni kwamba kwenye hii boards inayofuatia price itakuja kufunga juu ya nusu ya hii candle ya kwanza. Kwa ukiangalia kama hapa hivi unaona kabisa okay, price imefunga juu ya hiyo candle ya kwanza, nusu ya hiyo candle ya kwanza. Hivyo ni vitu vya msingi sana kujua kwamba hiyo morning star ni valid au inatumika. Ukiona imefunga below na hiyo nusu ya kwanza, maana yake jua kwamba hiyo sio valid morning star. Nahisi hapo utakuwa umenielewa kwenye issue ya morning star. So hapa mimi nakwenda kukusomea maelezo. Nilikuwa nataka nikufundishe kwanza kabla sijasoma maelezo ili upate picha namna ambavyo mambo yanakuwa, ili upate picha namna mambo yanavyokuwa. So So anasema the morning star 3 candle pattern begin with a candle that is strong down. Kama nilivyosema inaanza na candle ambayo inakuwa ni strong down. Kama nilivyosema hii inatengenezwa kwenye maeneo fulani hivi ambayo yanakuwa ni ya chini, maeneo ambayo ni support au demand. So itaanza na strong candle ambayo ni ya downtrend, inaonyesha kwamba soko linaendelea kushuka chini, lakini the second candle lily body should be small. Candle inayofuatia body yake, unaposema boards maana yake unaongelea hii chana vwicks, naongelea boards, inabidi iwe ndogo and should not touch the prior candlestick lily body, na haitakiwi hii boards na hivyo hivyo kuwa ndogo, lakini haitakiwi iguse candlestick iguse body au lily body ya hii candle. Maana yake boards ya hii candle hii ndogo haitakiwi iguse lily boards ya hii candle kama nilivyokuambia kule. Lakini the third candle should be strong up. Hii candle inayofuatia inabidi iwe ni inaonyesha kwamba soko linapanda juu au ni strong. Soko linapanda juu. Sasa ukisoma kwenye maelezo ya pembeni nasema ideally the close on the third bar, unaongelea bar ya tatu au nani hichi candle cha tatu hichi, should be in the top half of the first body. Unaona kwamba price inapofunga kwenye hichi kibaa cha tatu inabidi iwe nusu, ifunge juu ya nusu ya baa ya kwanza kama alivyochora kama mstari hapo akionyesha hiyo demonstrations. Nahisi utakuwa umenielewa. Sasa anasema this morning star pattern is viewed as bullish reversal pattern. Kwa ikitengenezwa hii morning star maana yake inakuwa inaonyesha kwamba soko litaanza kwenda bullish au soko litaanza kwenda juu. Maana yake soko lilikuwa linashuka chini, baada ya kutengenezwa hii morning star maeneo ya chini, so inaonyesha kwamba soko at the any time inaanza kwenda juu au wanunuaji wameingia sokoni ku take control of the market. Kwa ni kitu cha msingi sana hii point. Hii point. So the morning star pattern is viewed as a bullish reversal pattern using a keyword as a bottom of the downtrend, see the chart below. So mara nyingi inatokea chini kabisa ya down trending au masoko ambayo yanashuka chini. So ukiangalia hapa hivi utaona hapa imejitengeneza hapa, na baada ya kujitengeneza hapa soko lilienda juu, lilienda juu, na lilienda juu, lilienda juu. So as you can see in the chart, the formation of this pattern indicates the trend reversal because the signal that controls change from the sell to buy. We can't study this candlestick pattern alone because we need more information and indicator to make our trading decision. So kama anavyosemaga kila siku ya kwamba usitumie tu taarifa hizi candlestick kuconfirm au kuingia sokoni moja kwa moja. So lazima utumie taarifa zingine zingine, sasa indicator ambazo indicator tutafundisha kwenye masomo yanayokuja. So usije ukatumia tu taarifa hii peke yake kwenye kuingia sokoni au kupress order ya kuingia sokoni. So ni lazima utumie taarifa zingine zingine ambazo zitakupa wewe uhakika zaidi ya kwamba okay, at that time soko litaanza kureverse. Kama lilikuwa linaenda chini litaanza kwenda juu, kwa ni muda wa kufanyaje, wa kununua. Na kama lilikuwa linaenda juu, tutakufundisha hii evening star ambayo ni kinyume cha morning star. Sasa kama nilivyosema kwamba evening star ni kinyume cha morning star. Candlestick zinakuwa zile zile tatu, lakini inakuwa just in opposite directions. Evening star inatengenezwa juu kipindi soko linapanda juu, na inaonyesha dalili ya kwamba wauzaji wameingia sokoni kuanza kuuza. Kwa kama soko lilikuwa linaenda juu, maana yake inaonyesha reversal kwamba soko tayari linaanza kurudi chini. So anasema evening star pattern is the opposite to the morning star and is a reversal signal at the end of the upward trend. The pattern is more bearish if the second candle is filled rather than hollow. Say the illustrations below. The evening star reversal pattern and it is usually occur at the end of the upward trend. See the illustrations below. So inakuwa kama hivi. So naweza nikakuchorea haraka haraka namna inavyokuwa hapa kwenye kaka. Nimesema inaitwa evening star, evening star. So na mambo inakuwa kunakuwa kuna candle ya kwanza kubwa ambayo inaonyesha soko linaenda juu. Soko linaenda juu, kwa inakuwa hivi. Inakuwa kuna candle ya kwanza kubwa inaonyesha okay, that time soko linaenda juu, lakini kunakuwa kuna kakendo kadogo kanatengenezwa hapa juu, lakini hivyo hivyo kutakuwa kuna candle nyingine ambayo itajitengeneza kwa mazingira haya.
Lakini itakuwa inaonyesha kuna V wicks, V wicks, V wicks, V wicks, V wicks. So hii ni candle ambayo inaonyesha bullish, bullish, na hii inaonyesha bullish. Lakini baada ya kutengenezwa candle ndogo inatengenezwa candle nyingine ambayo yenyewe ni bearish. Bearish. So condition ni ile ile. Hichi ki small balls hichi hakitakiwi kiguse lily boards ya hii candle ya kwanza hii hapa. Viwiki vikigusa hivyo ni sawa, lakini hii lily boards haitakiwi iguswe na hiyo candle, hii boards ya hiyo candle ndogo. Nahisi utakuwa umenielewa kitu ambacho nachokimaanisha hapa hivi, kitu ambacho nakimaanisha hapa hivi. Lakini pia hii candle ambayo inaonyesha bearish hii inabidi ifunge, maana yake inafungulia hapa lakini inafungua hapa juu. Kwa hapa ita open, huku pia ita close. Sasa inapokuwa ina close, maana yake ni lazima i close juu ya nusu ya hii first candle. First candle ni hii hapa. So hiyo ndio vitu vya msingi ambavyo vitakufanya kujua kwamba hii evening star ni valid na unaweza ukaitumia kama ikitengenezwa kwenye maeneo ambayo ni ya supports, maeneo ambayo ni ya supports au supply, unaweza ukaplace order yako ya kusell na ukapata mpunga wa kutosha. So kama anavyosema kwamba usije ukaitumia hii kama taarifa pekee ambayo itakuthibitishia wewe kuingia sokoni kuplace order ya kusell. So tumia information zingine kama indicator ambazo zitakupa uhakika zaidi wa kufanya maamuzi ya kuingia sokoni. So tunaendelea hapa. Tunaendelea hapa. So hizi zinatokea kama nilivyosema, zinatokea kwenye maeneo ambayo ni ya juu na inaonyesha kwamba soko litaanza kwenda chini. Inatokea kwenye maeneo kama haya hapa, ikiwa inamaanisha kwamba at any time soko litaanza kwenda chini. Litaanza kwenda chini. The evening star ni reversal pattern hapa hivi, ni reversal pattern and it is usual cut the end of the upward trend. Inatokea mwishoni kabisa, kama soko lilikuwa lina juu ndio inakuja inatokea. Kwa ikishatokea unaona okay, that time tayari seller wataanza kuingia sokoni na kutake control of the market. As you can see the chart above, the formation of the evening star indicates that the market is likely to reverse from upward trend to downtrend because the pattern is signal a change in control from buyer to seller. Lakini anasema candlestick pattern are very important for you as a price action trader because you will always use them as a key to read your charts properly and understand what happens in the markets. So hii itakusaidia wewe kuweza ni muhimu sana kwa sababu itakusaidia wewe kuweza kusoma namna ambavyo bei ina react, bei inavyo react kufika kwenye yale maeneo ambayo yana historia kwamba bei ikifika kwenye yale maeneo bei waga inafanya reactions kupitia namna ambavyo price inafanya, yale matendo ambayo price inafanya ikishafikia kwenye yale maeneo, kutokana na namna ambavyo zile candle zinazokuwa zinajitengeneza. Kwa hiyo inakuwa inatupa sisi okay, muda huu inakuwa inatupa taarifa kwamba okay, muda huu aidha wanunuaji au wauzaji wameanza kuingia sokoni. Kwa hiyo inatumika kama kututhibitishia sisi au kutupa taarifa sisi ya kuelewa okay, muda huu ni watu gani ambao wana control soko au wanataka kuingia sokoni. Ni hivyo. So but they should not be the first or any factor your trade decision make process. So kama ninavyotoa taarifa kwamba usije ukatumia peke yake. Sasa kuna vitu vya msingi sana ambavyo unakuwa unatakiwa uvifahamu kipindi ambapo unakuwa una analyze hizi charts. Unapofungua charts yako, vitu vya msingi ambavyo unatakiwa uvifahamu viko vitatu. Sasa hichi cha kwanza nitakufundisha kwenye kitu ambacho kinaitwa market structure, ambayo ni somo letu linalofuatia. Anasema ni lazima ujue current market structure. Sasa kwenye market structure hapa tutaongelea vitu vitatu ambavyo ndio vya msingi. Kwenye market structure tuna vitu ambavyo vinaitwa uptrend, downtrend na ranging trend. Hivi vitu nishafundisha. Unaposema uptrend maana yake ni soko linalopanda kwenda juu, lakini downtrend ni soko linaloshuka chini. Lakini kuna ranging markets ni soko ambalo linakuwa linatembea sehemu moja tu yani.
So nitakupa tu hapo mfano mmoja. Kwenye market structure hapa kuna vitu vitatu. Market structure tutasoma kwenye baada ya hii Japanese candlestick introductions, tutaisoma ni kipati ni moduli inayofuatia. Kwa kuna kitu kinaitwa uptrend. Uptrend ni soko linalokwenda juu. Linapokuwa linatembea, haliwezi tu likaenda huu, hapana. Price haitengenezwi hivyo au price haiendi hivyo. Kwa kwenye market structure nakwambia kuna uptrend. Soko linaloenda juu. Maana yake soko linaloenda juu linakuwa linatengenezwa vitu kama hivi. Sasa kuna vitu vinaitwa higher high, higher low, higher higher, higher low, higher higher, higher low. Hivi ndio vitu ambavyo vinakuwa vinatengenezwa soko likiwa linaenda juu. Vitu hivi. So ni vitu vya msingi sana, na tunasema trend, unapokuwa una trade sana sana zingatia sana trend, because trend is your friend au trend ni rafiki yako. So if you try to go against the trend, ni lazima utapay a price because trend is your friend. Na trend mara nyingi ndo watu wanapiga sana enda kwa kujua tu trend. Trend of the markets ni downtrend au uptrend. So ni namna gani tu kushajua okay ni downtrend au uptrend, maana yake kwenye hizo trend sasa humo ndani tafuta namna gani ambavyo unaweza kupata fursa ya kuendana na ile trend inavyoenda. So ushajua kama soko linaenda juu, soko likirudi chini unajua okay ni correction, acha nini nao juu. Sasa linapokuwa linatengeneza hii higher low, tunasema kama linapanda juu maana yake inatengeneza kitu ambacho kinaitwa impulsive move. Lakini likiwa linashuka chini maana yake inakuwa inaonyesha retracement. Retracement au kuna watu wanasema ni correction. Likipanda juu linaonyesha impressive move. Yaani kuko ule uelekeo wake kwamba okay soko ni la juu, lakini lina dash kama linashuka chini kufanya corrections, then linaendelea tena kupanda juu hivyo hivyo. Haiwezi tu ikawa inaenda tu juu, hapana. Soko tunasema namna price inavyotembea ni kama mtu anayepaka rangi. Hauwezi ukawa unapaka tu rangi mara moja tu chwa, usirudie. Usije ukarudia ukapitisha pitisha. So ndio namna ambavyo price inafanya. So inakuwa inapanda na shuka kwa ajili ya kuchukua liquidity. Kwa ajili ya kuchukua liquidity. So itakuwa ni ngumu sana kuelewa hii concept, lakini baadaye huko mbele utakuwa unaelewa. Kuna vioda ambavyo vinakuwa vinawekwa huko chini. So soko tu haliwezi likaenda juu pa. Hapana. Kwa lazima litashuka chini kufanya correction, then itachukua liquidity, then ndo litaanza kupanda kwenda juu. Nahisi mtakuwa mnaelewa. Lakini hapo kwenye market structure kuna kitu ambacho kinaitwa down trend. Kuna kitu kinaitwa down trend. Maana yake ni soko ambalo linashuka kwenda chini. Sasa kwenye down trend hapa tunakuwa tunaongelea soko la namna hii. La namna hii. Sasa hapa linakuwa linatengeneza kitu ambacho kinaitwa kiwabani higher higher higher, lakini tunasema inakuwa ni higher higher low lower lower. Higher low lower lower. Higher low. Hii ni lower low, higher lower. So hivi ndio vitu ambavyo vinakuwa vinatengenezwa kwenye soko likiwa linashuka kwenda chini. So unaweza ukatrade au ukafanya biashara yako kwa kupata tu fursa kwenye hizi trend za downtrend au uptrend, na ukapiga hela zako vizuri tu. Kumbuka, trend is your friend. Sasa ukitaka kujaribu kwenda kinyume na trend, lazima ulipie gharama, maana yake utapoteza pesa yako. So ni lazima unapofungua chati uelewe tu kwamba okay, hili soko linaenda chini au linaenda juu. Utajuaje kama lina soko linaenda juu au linaenda chini? Angalia tu linatengeneza vitu ambavyo ni higher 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 low, au linatengeneza vitu ambavyo ni higher low lower lower. Ikiwa inatengeneza higher low higher higher, maana yake ni soko linaenda juu. Lakini ikiwa inatengeneza higher low lower lower, maana yake soko linashuka chini. Kwa ukifungua tu chati yote utakuwa unaelewa. Kimfano, labda tu nije nikutolea mfano wa kwenye real charts hapa. Wa kwenye real charts hapa. Sasa kimfano hapo kwenye real charts hapa hivi. Hii ni downtrend. Ni downtrend. Ni downtrend kwa nini? Ni kwa sababu inatengeneza vitu ambavyo ni higher higher. Higher low, lower lower. Crypto markets almost karibia zote sasa hivi ziko downtrend.
So kwa hata ukisoma hizi ni higher high kimfano, lakini kuna kitu ambacho ni lower lower, japo hapa ilikuwa inajaribu kupush chini. So hii previous low ikiwa breaked. Sasa sitaki kuelezea hii concept sana, lakini kuna namna ambavyo inakuwa, lakini soko bado liko linafanya kama kitu ambacho ni down trend, lakini japo ili iwe down trend kabisa halisi inabidi hii lower lower hii iwe breaked, ivunjwe, ije itengenezwe lower lower nyingine kwa chini. Sasa kwa sababu currently hakuna lower lower ambayo hii kwenye hii lower lower haijavunjwa bado. Kuvunjwa maana yake ni kwamba price ishuke hadi ije ivunje hii price hapa. Ikishaivunja irudi hapa juu, iendelee kushuka chini zaidi. Sasa bado, na hata ukiangalia kwenye hizo ambazo nilikuwa nakuchorea, ili kutengeneza lower lower nyingine, kama soko linashuka chini, ni lazima ile previous lower iwe breaked au ivunjwe. Previous lower, ile lower lower ilikuwa inafuatiwa ili itengenezwa kabla hiyo inayotakiwa kutengenezwa nyingine, lazima ivunjwe, ndio itakuwa inatuonyesha okay, soko linaendelea kushuka chini. Sasa kwa kuwa kuna series ya hiyo breakout, hiyo breakout, hiyo breakout, unajua kwamba soko linaenda chini. Kifano kama hapa, ilitengenezwa higher higher, lakini kwa kuna lower lower, unaona, lakini baadaye soko likarudi tena chini, likaivunja ile previous lower, ikatengeneza lower lower nyingine, baadaye likafanya correction kurudi juu, then lika break tena ile previous lower lower iliyotengenezwa. Kwa series ya namna hiyo inakuwa inaonyesha okay, soko linaenda chini. Lakini hivyo hivyo kwenye up trend ikiwa inatengenezwa kwamba higher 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 low, ile kule kunapokuwa inatokea inapokuwa inavunja zile previous higher higher na kutengeneza new higher higher, hiyo inaonyesha kwamba soko linaendelea kwenda juu. Kwa hiyo unapokuwa unafungua chart, vitu vya msingi vya kuzingatia kwa kutumia hizi candlestick unapokuwa unafanya analysis yako, kitu cha kwanza elewa kwamba soko linafanya kitu gani kwenye sasa kwenye market structure, ni up trend, ni down trend au ni ranging. Unaposema ranging, ranging market ni soko fulani tu ambalo linakuwa just like hivi. Kunakuwa tu kuna line mbili. Ya juu tunasemaga ni supply, resistance hivi. Hii ni resistance, hii ni supply. So soko inachokuwa inakifanya inakuwa na print vikento kitu papa, ikifika hapa juu inarudi chini. Ikifika hapa juu inarudi chini. Hii ndo ranging. Na unaweza ukatrade kupitia hii ranging na ukapiga pesa vizuri tu. Soko linafika kwenye supply, resistance unauza, likifika kwenye support hapa unanunua. Hivyo, ikifika hapa kwenye resistance unanunua, unauza, ikifika hapa kwenye support unanunua. Then ikivunjwa hizi support au resistance, kuna namba tena unaweza kufaidika na soko ikiretrace kwenda hivyo. Tutajifunza sana haya mambo, kwa ndo namba ambavyo au ikiwa ni chopping. Sasa unaposema chop, chop ni soko ambalo mara nyingi tunasema linakuwa yani sio ranging, sio yani soko ambalo halieleweki, halitengenezi nani lower lower higher low, yani halitengenezi chochote, linakuwa ni just like, nitakujaga na mfano siku moja nitakuonyesha kwamba this is ndio mfano wa chopping. So chopping mara nyingi ni soko ambalo unatakiwa ukiona tu kafungua chart yako kwa iko ni chop, achana nayo, fanya mambo mengine, maana utaisha kupoteza pesa yako. Sasa okay, nimesema hiyo chop, you need to identify the impressive corrective move in relation to candlestick pattern set up in the markets. Kwa unapokuwa ukishagundua ni structure hiyo ni downtrend au uptrend au nini, kwa kutokana na namba ulizojifunza zile patterns cha hizo candlestick ukaelewa zina maana gani, zina react vipi, unaweza sasa ukatumia hizo candlestick ku identify maeneo ambayo yanaweza kukusaidia kuingia sokoni kwa kupitia hizi trending. Kama soko linaenda juu, unasubiria likifanya corrective, likishuka chini, ikitengenezwa pattern fulani ambayo inaonyesha okay, that time soko litaanza kwenda juu tena, unanunua. Hivyo hivyo likienda tena juu, likianza kushuka, ikitengenezwa pattern ambayo unaona okay, hii soko litashuka, unauza. Unasubiria tena soko likishuka tena chini, likitengeneza pattern ambayo unaona okay, soko litaanza kupanda, unanunua. Hivyo ndo namna ambavyo una trade kwa kupitia hizo trending Au ranging. Kwa hiyo ni vitu vya msingi sana. Kitu kingine ni major market major level. Hii nimeelezea sana sana kwenye mambo ya supply and demands. Mambo ya supply and demands, lakini pia mambo ya support and resistance. Unaposema supports ni maeneo ambayo price ikifikia kwenye hayo maeneo kuna historia ya watu kuweza kununua kwenye hayo maeneo. So just ni support na demands zinafanya kazi sawa. Japo demand tunasemaga ni kama zone, lakini na resistance ni just kama kalaini fulani au yani hivyo zinafanana, maana yake ni maeneo tu ambayo price ikifikiwa hapo kuna historia ya watu kuweza kufanyaje, kununua. Yani kuna reaction tu lazima itafanyika hapo kwenye hayo maeneo kwamba hapa ni watu watanunua, hapa ni watu watauza. Kwa ikiwa ni support, ikiwa ni support, ikiwa ni support, maanake ikiwa ni support maanake watu watanunua, watu watabuy. Lakini ikiwa ni resistance, watu watafanyaje? Watu watasell. Sasa support inatokeaga chini at the down, lakini resistance tunasemaga inatokea higher, inatokeaga juu. Kwa ni vitu vya kuelewa. Because this is will allow you to support high points in the market, consider any price setup or kind these points high probability setup. So if higher time frame from analysis, you will also need to analyze higher time frame to get an idea about the bigger picture and what's happening on higher time frame. So kwenye mambo ya nilikwambia kwamba kuna vitu vinaitwa top down analysis, lakini nikakwambia kwamba ni time frame ni kitu cha msingi sana unapokuwa unafanya analysis. Sasa tunasemaga wale ma professionals trader, japo kuna trader wengine ni professional lakini una trade kwenye lower time frame kama 1 minute, 1 hour hivyo. Lakini 1 hour hata wadogo wadogo wanaweza kufanya hivyo. Lakini tunasemaga kwamba kutaka kujua kitu gani ambacho kinaendelea sokoni, yaani kupata ile big picture kwamba what's going on, ni lazima utumie higher time frame. Na mara nyingi anza kufanya analysis zako kwenye daily candlestick ili ujue kitu gani ambacho kinaendelea sokoni kwa ukubwa, kwa sababu unapokuwa unafanya analysis zako kwenye hizi lower time frame kuna a lot of manipulation. Sana sana unaweza usielewe kitu ambacho kinaendelea sokoni exact, lakini ukija kwenye hizi high time frame unapata ile big picture, kwamba okay, muda huu kinachoendelea sokoni ni kitu fulani. Kwa ni kwa na kurecommend ya kwamba unapokuwa unafanya analysis zako za technical analysis, anzia kufanyia kwenye hapo nani, kwenye high time frame kama daily. Then shuka, ukishuka sana kwenye 4 hours, ukishuka sana kwenye 1 hour, ishia hapo kama wewe ni beginner. Lakini ukishakuwa expert unaweza ukashuka kwenye 13 minutes, 15 minutes, 5 minutes mpaka kwenye 1 minutes. Ukatafuta fursa zako hapo, ukaingia sokoni na maisha yakaenda vizuri kabisa. Kwa hivyo ni vitu vya msingi sana. Tutaelezea sana mambo ya top down analysis na mambo unaweza ukafanya. Uka analyze soko lako kwa 4 hours, ukaja ukapata fursa yako nzuri kwenye 1 hour. Lakini pia uka analyze soko lako kwenye daily, ukaja ukapata fursa yako nzuri kwenye 4 hours. So ni vitu vya msingi sana. So kwa leo naona tuishie hapa. Tuishie hapa. So kitu cha msingi ambacho nakurecommend kwa sasa hivi, sijapata muda mwingi wa kufanya practice kwenye lile charts kwamba hii ni hii hapa, hii ni hapa. So kwa muda wako wewe, chukua muda, chukua muda, wewe ni mwanafunzi, chukua muda wako wewe, nenda fungua chati yako, anza kuzitafuta hizi patterns. Anza kuzitafuta hizi pattern. Tafuta doji, tafuta hizi evening star, tafuta hizi morning star, tafuta kidaftari chako, ziandike sehemu, zeni huo unaangalia kwenye charts. Ukiziona, una notes na kile ambacho tulifundisha, okay, zikitokea hivi na hivi na hivi, kuna kitu fulani ambacho kinatokea. Je, kimetokea kweli? Kimetokea kweli? So take your time, nenda kajifundishe vizuri, nenda kafanye little practice kwenye charts. Nilisema kwamba kabla hatujaanza nani somo letu la technical analysis ya kwamba download TradingView, fanya usajili, then ile itakuwa inakusaidia kwenye kufanya analysis zako, na ina tools rahisi ambazo zitakusaidia wewe kufanya analysis. So kwa leo tuishie hapa, na Huu utakuwa ndo mwisho wa trading Japanese candlestick pattern, trade Japanese candlestick patterns part 2, for introduction. It's just for introductions. Nitakuletea somo lingine la Japanese candlestick ambalo litakuwa ni mwendelezo wa hizi. Kuna pattern nyingi sana ambazo zinatengenezwa kwenye hizi financial markets ambazo ni za msingi sana kuzielewa. So tutajifundisha kwenye level inayofuatia. Kwa baada ya introductions ya beginner track kuisha for technical analysis, tutakuja na nyingine for intermediate ambayo itakuwa inakuelezea in detail mambo ambayo yanaendelea, mambo ambayo yanaendelea kwenye hizi Japanese candlestick patterns. Nitakuletea patterns nyingine nyingine nyingi ambazo zitakusaidia kwenye kufanya analysis zako vizuri. So ulikuwa na mimi Mr. Ayubu, bye.